Mwenyekiti, nawapongeza sana. Mie niko mkoa huu miaka mingi, nimezaliwa mkoa huu, nimeanza shughuli za kisiasa mkoa huu, sijapata kitu kama hiki kuona. Sasa hapa ninakuwa kama mwizi, kwa mara ya kwanza ndo ninaona. Nawapongeza sana kwa maandalizi haya mliyofanya. Najua hili mlilofanya nyinyi wenyewe pengine mliona dogo, lakini hapa kwenye ukumbi kuna mkuu wa wilaya. Hapa mmepata nafasi ya kuiambia serikali mambo ambayo mnaona nyinyi bado serikali yenu haijafanya vizuri kwenu, lakini pia mkakialika chama kenye serikali, maana serikali ina mwenyewe, hakuna serikali isiyo mwenyewe, eh? Lakini kila kitu kina mwenyewe. Mke ana mumewe, mume ana mkewe, mtoto ana baba, ana mama. Na nyinyi wananchi wenye mahitaji maalum mna serikali yenu ambayo inapaswa ikufanyieni mambo ili mambo yenu ende vizuri. Sasa mmeangalia mwenyekiti, hapo ndio ninapokupongezeni, mkaona mbona serikali yetu na chama kinachotawala kuna mambo haijatufanyia vizuri, mkaialika serikali kusema tusiialike serikali, tumualike na mwenyewe serikali. Kwa hivyo sote tumekuja, serikali ipo, lakini bahati nzuri na mimi mwenye serikali, mwenyekiti wenu aliniambia, mwenyekiti, ukija tafuta na watu wengine uje nao, njoo na wabunge na wawakilishi wako wote. Sasa bahati mbaya wabunge wako Dodoma, wawakilishi wako kwenye kikao, wote wabunge wana kikao cha bajeti, wawakilishi wana kikao cha bajeti. Lakini nikaongea na wabunge wangu wa mkoa, wakamwambia mmoja, bwana nenda kwa niaba yetu, yuko mheshimiwa mbunge Juma Usonge wa Charia. Wakamwambia nenda kwa niaba yetu. Ni yote haya niliyoona hapa niliyosikia, hata hili la afya mkuu wa wilaya akayachukua, lakini na mie nikayachukua ili niafikishe kwa serikali, kuambia jamani, wale watu wetu wenye mahitaji maalum tunaomba sana sisi wa Chama cha Mapinduzi, jitahidini serikali yetu muwatekelezee mambo yaende vizuri. Sasa hili ya afya, mwendeshaji wa shughuli hapa akasema kuna kijambo, na mimi ugeni wangu hapa nimealikwa kwa kijambo tu, sikuja kusema maneno. Mimi nimealikwa kwa kijambo, nataka tukianze hicho kijambo sasa. Jamani, mnaona kijambo chetu hichi eh. Ngoja nisome maelezo. Ulemavu sio kikwazo cha kufanya maendeleo, cha kufikia maendeleo eh? Ulemavu si kikwazo cha kufikia maendeleo. Maana kweli huwezi kwa sababu mlemavu ukawa tena ndo huwezi kufanya lolote, huwezi kujenga kijumba chako na wanao, huwezi kusoma mtoto wako ukampeleka shule eh? Huwezi kupata chochote. Hapana, kuwa mlemavu sio kukata tamaa. Kisu kiwapi hapa nianze kukata hii keki? Si lazima tuile hapa, au sio? Alafu keki hii leo lazima niipeleke kwangu, hii nyingine kwangu. Nimemwambia wale wanawake, nimemwambia wifi yenu, unaenda wapi? Nikamwambia nakwenda kwenye kijambo.
Nakula keki kwa 10,000 jamani.
Haya, mwenyekiti kala kwa 10,000 hapa. Haya, Bi Fatuma sasa,
Walemavu safi,
Bi Fatuma chukua onyeshe mimi hapa sasa.
Safi sana.
Nyie mseme huyu mwenyekiti wa usije wifi yenu akaanza nongwa eh?
Mimi nakula keki hii kwa shilingi 20,000.
Haya.